Nimekuja leo kujiandikisha kwa ajili ya daftari la mpiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa mwingine anaweza akaniuliza, mbona umekuja leo tarehe 18 wakati zoezi limeanza tarehe 10 na tarehe 10, 11, 11. Nyinyi mnafahamu kwamba hapa Mwanza tulikuwa na kilele cha mbio za Mwenge na tulikuwa na majukumu mengi sana ya kuwahamasisha wananchi kuja kwenye kilele cha mbio za Mwenge. Kwa hiyo nisingepata muda wakati huo kuja kujiandikisha. Lakini mbio za Mwenge imeshapita na mambo mengine tumeshamaliza. Kwa hiyo leo nikasema niwahi mapema asubuhi kuja kujiandikisha. Lakini pia ninafurahi kwamba katika mkoa wa Mwanza sijaona vituko vituko na visa katika uandikishaji. Yako maeneo mengine unasikia sijui kituo kimekuwa kwenye nyumba ya mtu, sijui vitu gani. Mkoa wa Mwanza tulijipanga vizuri sana. Vituo kama hivi kutengeneza temporary vituo vyenye hadhi, lakini pia majengo ambayo yanastahili. Kwa kifupi tulifuata muongozo. Na hadi jana wana Mwanza zaidi ya 63% walikuwa wamekwisha kujiandikisha. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wana Mwanza waendelee kujiandikisha vya kutosha. Ninaamini leo tutafikisha 75% hadi 80% na kesho tutafikisha asilimia kati ya 90 mpaka 100. Kwa hiyo wito wangu kwa wale ambao bado hawajaja kujiandikisha waweze kujitokeza wajiandikishe. Lakini pia nimefurahi sana kuona mawakala hapa. Kuna ndugu Ibrahimu wa CCM, lakini pia kuna mzee wangu hapa Alfaksadi, yeye anatoka chama cha Chadema. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba hakuna anayezuiliwa. Chama chochote ambacho kinataka kuweka wakala anaruhusiwa kuweka wakala akaendelea na shughuli zake, na wakala pia ana haki ya kuhoji taarifa mbalimbali ambazo ziko hapa. Nimewahoji namna ya kumbaini mtu ambaye ana umri wa miaka 18 kwa ajili ya zoezi hili. Kwa hiyo tungependa mkoa wa Mwanza uwe mkoa wa mfano katika zoezi la uandikishaji. Kwa hiyo wito wangu kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya wote, kwa wale wanaosimamia, wakurugenzi, kusimamia daftari hili kwa uhakika, lakini pia kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu. Rais wetu ni muumini wa demokrasia, na demokrasia ni mchakato. Unaanza kwenye uandikishaji, kwenye upigaji kura, uhesabuji matokeo na hata utangazaji matokeo. Hiyo ndio process ya election ambavyo inakuwa. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana, asanteni sana. Wale ambao bado hawajaja kujiandikisha, hakuna hata foleni hapa. Mimi nimefika, nimeandika dakika moja na hauchukui hata dakika 5 katika uandikishaji. Kwa hiyo hakuna usumbufu wowote. Tuache dakika 5 zetu tuje hapa ili kutimiza mchakato wa kidemokrasia. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Alfaxadi John Wanchage, ni wakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwenye zoezi la uandikishaji tunaenda vizuri, mawakala tunashirikiana, wa CCM na Chadema tunashirikiana vizuri kuhoji na kuwatambua wakazi wa mtaa wetu. Tulikuwa na matarajio ya kuandikisha watu wakazi 800, lakini mpaka sasa tuna 467 ambao tumekwisha kuandikisha. Tunatarajia kesho Jumamosi na Jumapili tunaanza kuandikisha waliobaki kufika idadi ya watu 800. Tunaomba Mungu atusaidie zoezi liende hivi ili vyama vyote tushiriki uchaguzi huu, na wito wangu ni kwamba ambao hawajajitokeza wajitokeze kujiandikisha.
Kwa majina yangu naitwa Ibrahim Ahmed Abdul, ni wakala wa Chama cha Mapinduzi, pia ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa tawi hili la Isamilo Kaskazini B. Mimi nikiwa kama kijana na washauri vijana wenzangu waje kujiandikisha kwa ajili ya kuchagua viongozi. Pia changamoto tulionayo ni hali ya hewa tu, pamoja na wengine bado hawakuhamasishwa kwa ajili ya kuja kujiandikisha hapa, wakizania kwamba hapa tunaboresha vitambulisho vya mpiga kura, lakini sio kweli. Hili ni daftari kwa ajili ya kuchagua wenyeviti wa serikali za mitaa na sio maboresho ya vitambulisho vya mpiga kura. Nadhani changamoto ndio hiyo, na elimu inaendelea kutolewa na naamini watakuja kujiandikisha kwa ajili ya kuchagua viongozi walio bora.